Karibu Elimu kwa Jamii. Video iliyopita tuliongelea mambo muhimu ya kiongozi anapaswa kujua na kuchukua hatua. Video hii tutaongelea ni mambo ambayo kiongozi hapaswi kufanya, yaani mambo gani ambayo kiongozi hapaswi kufanya. Wewe kama kiongozi, ni mambo gani ambayo hupaswi kufanya? Cha kwanza, kama kiongozi, kama unataka kuwa kiongozi bora, hautakiwi kudharau au kuwabagua watu wengine. Namaanisha yani kubagua aidha jinsi au rangi au kubagua watu kwa vile labda hawana fedha, hawana kipato. Kwa kuwadharau watu au kuwabagua watu, hicho ni kitu ambacho kiongozi haupaswi kufanya kabisa katika uongozi wako. Ukitaka kuwa kiongozi bora, kudharau watu au kuwabagua watu wengine, hichi ni kitu ambacho kinaweza kukusababisha wewe kama kiongozi, uongozi wako kuonekana kama hufai. Kwa kama kiongozi hautakiwi kudharau au kuwabagua watu wengine, haijalishi wanapitia namna gani au ni changamoto za namna gani. Kiongozi haupaswi kuwadharau watu au kuwabagua watu wengine. Wewe kama kiongozi, jambo jingine hutakiwi kufanya, kutumia madaraka vibaya. Aidha mtu labda anakuja kuomba kazi, labda unamhitaji kimwili ili upate nini? Ili apate kazi. Kwa hiyo kiongozi hautakiwi kutumia madaraka yako vibaya, aidha kuwanyanyasa watu wengine kwa maslahi yako binafsi, haitakiwi. Kwa hiyo kama unataka kuwa kiongozi bora na kufikia malengo ya sehemu ambayo unasimamia au kuitwa kiongozi bora na watu wakupende zaidi, tumia madaraka yako vizuri. Usitumie madaraka vibaya kuwanyanyapaa watu ili kwa ajili ya kujinufaisha wewe kama wewe. Kwa kama unataka kiongozi bora, usitumie madaraka yako vibaya. Kitu kingine kama wewe kiongozi hautakiwi kupaswa kufanya, inatakiwa kukosa uwazi na uaminifu. Kuna viongozi wengine wanapewa labda fedha za ukarabati wa miundombinu, unakuta wanatumia zile pesa katika manufaa yao binafsi. Kwa hiyo unakuta si mwazi na si uaminifu, kwa sababu unakuta ametumia pesa za umma kujinufaisha yeye mwenyewe kama mwenyewe. Sasa wewe kama kiongozi, hiyo haifai. Kama unataka kuwa kiongozi bora wa future generation, na maana kwa kuwa wazi na uaminifu, kuwa kiongozi mfano kwamba hata watu watumie kwamba watumie kiongozi fulani anafanya jambo zuri kwa kutumia katika uongozi wake. Kwa hiyo watu watakupenda na utaweza kufanikia. Na wanasema kwamba huwezi kumridhisha kila mtu, lakini kama kiongozi ukifanya hii vitu ambavyo hupaswi kufanya kama kiongozi, watu watakupenda. Hata kama ni 5% watakuchukia, 95% watakupenda katika uongozi wako unaoongoza watu. Kitu kingine, kiongozi kuogopa kufanya maamuzi magumu. Kama kiongozi ukitaka kiongozi bora, lazima ukubali kuna wakati wa kufanya maamuzi, natakiwa ufanye maamuzi magumu wewe kama kiongozi. Yaani usije ukamwona kwamba ni ndugu yako kwamba amefanya makosa, huyu mwingine hajafanya makosa, sasa unatumia labda kwa vile ndugu yako yuko katika nafasi fulani, hautaki kumuondoa katika ile nafasi, lakini kweli amefanya makosa. Kwa hiyo kama wewe kama kiongozi unatakiwa utumie maamuzi magumu ambayo aidha si kwa kumwangalia mtu hali yake alivyo, hapana, lakini kwa kufuata haki, kwa kufanya maamuzi magumu kwa kufuata haki. Kama alistahili hukumu, mpe hukumu yake. Alistahili kufukuzwa kazi, mfukuze. Si kwamba yuko na huyu na huyu alifukuza na kazi, basi unaamua sasa kutokufanya maamuzi. Kama kiongozi ukitaka uongozi wako ukae imara zaidi ni kufanya maamuzi magumu. Kuna wakati wa kufanya maamuzi magumu. Ukiangalia hata viongozi bora zaidi waliopita, kuna viongozi ambao wamechukua hatua, ni viongozi bora, lakini kuna maamuzi waliofanya magumu ni ambao hata watu hawakutegemea kama angefanya namna hiyo. Kwa hiyo unatakiwa ufanye maamuzi magumu, kutokuogopa kufanya maamuzi magumu. Kitu kingine kiongozi ambacho kitu ambacho haupaswi kufanya ni kushindwa kusikiliza ushauri au maoni. Wewe kama kiongozi unataka kuwa kiongozi bora, sasa ni inatakiwa wewe kama kiongozi inatakiwa ukishindwa kusikiliza ushauri au maoni ya watu, wewe kama kiongozi unaweza ukaangushwa. Inatakiwa usikilize watu wanasema nini, Wanasema nini kuhusu juu yako, wanasema nini kuhusu uongozi wako, wanasema nini kuhusu kila kitu unachokifanya, kwa sababu utatumia yale kusikiliza ushauri na maoni ya watu ili kuboresha zaidi uongozi wako na kuwa imara zaidi. Ukitaka kuwa kiongozi ambao hutaki kusikiliza watu wanasema nini, wanafanya nini, na kwa uongozi wako utakuwa hauna maana na utaongoza, kwa sababu utaongoza watu ambao hawakupendi, utaongoza kitu ambacho watu hawakupendi. Kwa hiyo ina maana kuwa ukisikiliza maoni yao na ukaangalia maoni gani ya muhimu ya kufanyia kazi, na katika sehemu uliopo au kitengo ambacho unakisimamia, utaangalia namna gani yale mapungufu kuyaboresha zaidi kwa ajili ya kunufaisha taasisi au watu ambao unaongoza katika ile taasisi. Kwa video hii tumeongelea mambo ambayo kiongozi hapaswi kufanya. Sasa video inayofuata tutaongelea mbinu za kukabiliana na changamoto kama kiongozi. Wewe kama unataka kuwa kiongozi bora, kwa ni mbinu gani tutazileta katika video inayofuata? Tutaongelea mbinu za kukabiliana na changamoto. Wewe kama kiongozi ni mbinu gani ambazo unaweza kuzitumia ili kupambana na changamoto ambazo zitatokea katika uongozi wako. Kwa usikose video inayofuata, tutaongelea mbinu za kukabiliana na changamoto